Katika mwili wangu, uchawi, mikosi, nuksi, mafarakano, jazba, HIV, kansa, uchafu wote ule, sema kwa jina la Yesu atapika. Haya, teketeza, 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 kunja, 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 kunja. Chochote ulichokula, toa sauti, kemea, kemea, kemea. Kinachofunga maisha yangu, kinachofunga biashara yangu, kinacholeta sumu katika tumbo langu, sema natapika kwa jina la Yesu. Endelea, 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 endelea. Chochote kichafu ambacho mashetani wameweka katika mwili wangu, iwe ni kansa, iwe ni asthma, iwe ni UTI, kwa jina la Yesu wa Nazareti, come out by the blood of Jesus. Kwenye biashara yako kilichofunga, kwenye shughuli zako kilichofunga, aliyefunga kiuno afungue, aliyefunga maendeleo yako afungue, aliyefunga biashara yako afungue. Vunja, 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 poromosha nyoka iachie. Holy Ghost fire! Endelea, endelea, ngoja, guza, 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 guza. Angalia mama. Angalia mwana. Narudia. Ni neno lenye mamlaka. Nilikwambia ni wiki yako ya kukombolewa. Ni wiki yako. Huu ndio mwaka wa 2022 wa kukombolewa. Unaendelea kuomba Mungu. Unasikia ule nao. Unaendelea kuomba kutapika. Mikosi, mikosi, uchawi, maumivu, uchafu wote ule, kila kibaya. Holy Ghost fire! Zima, zima, zima. Angalia.
Mama huyu aliombewa uchawi wa tano na sasa hivi unaona atapika vitu vya ajabu, ametapika vitu vya ajabu mfano wa mayai. Ni uweza na nguvu za Mungu katika madhabahu ya kanisa la Mtume Paulo.
Shika, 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 shika. Sema Yesu, Yesu, nakuomba uniokoe. Wewe ndio ndani kwa na wewe, ndio kazi zako pale. Ndani kwa na wewe dunia. Kwamba macho nini sijui kutembea sasa unajifunza. Unasikia kwa waganga kwa waganga Yesu yuko hai. Sema Yesu yuko hai. Yesu yuko hai. Yesu tembelea maisha yangu. Angalia, sema wewe pigo wewe. Wewe pigo wewe. Wewe hivi wewe. Wewe pigo wewe, pigo wewe. Kwenye mfumo wewe ni sumu tu. Sema kwa jina la Yesu. Angalia, sema piga sumu. Kamata, kamata, kamata. Jina la Yesu ifanye kazi. Jina la Yesu ifanye kazi. Nimesema kama ni yeye ufunge macho, hata kama ni yeye. Alafu uangalie wenzako wanashikaje, wanafanyaje. Kaa hivi. Wenzako kwa jina la Yesu. Toka, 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 toka. Kimeletea maumivu ya mwili, uvimbe, mikosi. Sema kwa madhabahu hii kitaeleweka. Sema wewe sumu wewe. Angalia, sema atapika kwa jina la Yesu. Kamata, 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 kamata. Naona Roho Mtakatifu anatembea. Angalia Roho Mtakatifu. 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 Anatembelea ndoa yako. Anatembelea biashara yako. Angalia Roho Mtakatifu. Utamwona Mungu. Angalia Roho Mtakatifu. Angalia Roho Mtakatifu anatembea. Sio wewe uone. Sio wewe uone. Angalia Roho Mtakatifu anaona maajabu. Sema Roho Mtakatifu, tembelea afya yangu. Roho Mtakatifu, tembelea maendeleo yangu.
Ili kujenge. Angalia, nilikuwa nakumbusha uwezo wa neno. Neno lenye nguvu na mamlaka. Ufalme wa mbinguni hauko katika neno, bali katika nguvu. Haya yote yanatendeka, mwache ni nguvu ya Mungu. Sitaki kurudi ulipotaka. Kinachokuponza wewe unang'ang'ania kurudi ulipotaka, ulipokuja. Sitaki kurudi ulipokuja. Ili mradi umeikanyaga madhabahu hii na uko tayari kumtumikia Mungu hapa. Na leo wamenunulia dishi mpya na TV mpya. Sitaeleweka. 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 Sema Bwana Yesu, Mathayo 10:41 na 42 inasema hivi: ukimpa kitu mtu wangu mimi, umenipa mimi, na ukimpa mimi Yesu, umempa Baba. Sema sasa leo mtume amesema na furaha, tumenunulia TV, tumekununulia wewe. Sasa na mimi sasa, hata kama sijafanya chochote, unaniona uwezo wangu Baba. Sema nami ni mmoja wapo. Angalia, sema nakamata uchawi huu, majini haya, mikosi, maumivu ya tumbo, magonjwa. Angalia, sema navunja vunja, nabomoa bomoa, na haribu haribu, sema navuta. Angalia, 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 sema Roho Mtakatifu saidie. Kamata, kamata, kamata. Roho Mtakatifu msaada. Roho Mtakatifu msaada. Roho Mtakatifu msaada. Roho wa Baba yangu wa mbinguni msaada. Roho wa Baba yangu wa mbinguni msaada. Watakutumikia Bwana Yesu. Watakutumikia mwana wa Daudi. Operation ya matumbo. Angalia operation. Angalia operation. Angalia operation. Nimesema msifunge macho. Angalia operation pale. Shika, shika, shika. Shika uone. Shika uone. Shika uone. Shika, shika tumbo na koo. Shika mkono mmoja kwenye tumbo, mkono kwenye koo. Lazima aliyekuwa amekutapika, aliyekuwa amekupa dawa kwamba wamtapike, mume wako amtapike, ndugu amtapike. Leo unaona anakutapika yeye. Leo anakutapika wewe. Leo anakutapika wewe. Anasema wafanyabiashara wamtapike. Leo anaenda kutapika wewe. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Jina lenye mamlaka. Jina lenye nguvu. Mimba za kichawi. Shika, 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 shika. Mimba za kichawi. Mimba za kichawi. Mimba za kichawi. Pepo wa kichawi. Mama pita, pita, pita. Narudia. Wachawi, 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 wachawi. Wamekupa dawa. Mume wako amekuchukia. Ulikuwa na mchumba, mnaongea vizuri. Ulikuwa na mume, mnaongea vizuri. Kumbe wamekupa dawa, jamaa amekutapika. Ulikuwa na mfanyabiashara, wateja wenzako mnaongea mfanyabiashara, umeshangaa wateja wamekuchukia, wafanyabiashara wamekimbia, wateja wamekimbia. Leo unaenda kuwarudisha kwa jina la Yesu. Leo kwa jina la Yesu aliye hai. Haya, tapika tena, sio kule koo, sio kule koo. Sio kule koo. Roho ya kukataliwa. Roho ya kukataliwa. Roho ya kukataliwa. Roho ya kuchukua na bosi. Bosi anakuchukia, bosi anakuchukia, bosi anakuchukia, bosi anakuchukia. Sisi ni walei. Sema ni siku yangu leo. Na mimi kumwona Yesu. Sema nimemtumikia Bwana kwa muda mrefu. Anikumbuke. Sema natapika yote. Sema angalia, sema uwe mgongoni na kuamuru leo na kutapika na maumivu yako yote. Uwe kwenye kisasi, uwe kwenye tumbo, angalia kwenye kifua, sema sio nafasi yako hii. Hapa ni mahali patakatifu pa Yesu. Angalia, sema natapika uchafu wote. Kamata, kamata, Baba watembelee, Baba watembelee, Baba watembelee. Hata kama ulienda kwa mganga, mganga akakupa dawa, angalia mimba, hata kama mimba ilikuwa inamsumbua mpaka shoka. Hata kama ulienda kwa mganga, mganga akakupa dawa, leo hii hiyo dawa ya mganga, hiyo zindiko la mganga, huo utamu wa mganga, hiyo sumu ya mganga, ili uchukiwe, ili angalia, unapoona watoto kama hawa wanatapika wadogo, Sasa nilikuwa naongea na Mama, Yesu angalie Yesu. Unapoona kama hao, ina maana wameshalikuwa tofauti tofauti. Sasa kwa sababu kwenye baadaye Yesu, sitaki pombe mimi. Sitaki bangi mimi. Sitaki sigara mimi. Nachukiza baba yangu. Nachukiza mama yangu. Sema sitaki yote hivyo. Aliyenipa hiyo ya kupenda pombe, sigara, bangi, machafu yote, matusi kinywani. Angalia, sema Yesu yupo. Angalia, sema mwisho leo. Kamata kila roho ya sigara, bangi, pombe, bangi, pombe, sigara, kwako wewe na kwa wanao walio mbali. Ni kwako wewe na kwa wanao walio mbali. Kwako wewe, kwa wanao walio mbali. Ni kwako wewe, ni kwa wanao walio mbali. Wanafunguliwa. Wanafunguliwa. Wanao wanayependa pombe, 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 bangi, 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 sigara. Bwana Yesu anasema wote wanaenda kuwakomboa. Anayependa uzinzi naenda kukomboa. Hamna uzinzi tena kwa nyumba yako. Kwa jina la Yesu. Tapika. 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 Moja. Mbili. Tatu. Nahesabu tatu. Kila goti litapigwa na kila kinywa kitakiri kwamba Yesu ni Bwana. Aliyekuwa amezuia unataka kwenda mbele, leo hii anaenda kwa chini. Unafanya biashara, ukitaka kupanda karibu na kabisa, baba fulani biashara itakwenda vizuri, baba fulani inaenda kwenda vizuri, unashuka tena kwa wengine. Wanao kusoma kupika popopo fulani mimba, wakifika sehemu fulani biashara inaharibika. Leo hii nakuona lazima uende mbele kwa jina la Yesu. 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 Angalia, sema mkono huu ndio wa Wilbard Mpapi mtume, na mkono wa Yesu na mkono wa Mwenyezi Mungu. Sasa angalia, sema naweka mkono wangu ili kusanye vyote ambavyo sio vya Yesu, vyote vya shetani. Angalia, sema nashiriki na mtume Wilbard Mpapi katika maombezi yake. Angalia, sema sio shetani mimi, sio Freemason, sio madhabahu ya shetani, bali naabudu kwenye msalaba wa Yesu kupitia madhabahu hii. Angalia, sema navuta. Haya, vuta, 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 nenda, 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 vuta, vuta, shika kwenye koo, leta, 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 shika kwenye kinywa, mpaka kwenye kinywa, shika kwenye kinywa, shika kwenye kinywa, shika kwenye kinywa, shika kwenye kinywa. Angalia, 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 angalia kwenye kinywa. Roho chafu, roho pokea kwa sababu wewe kuangalia. Mimi kwa sababu unaona sumu tu. Naona usafi. Kwa sababu bado umekuja kuangalia, utakao angalia. By the blood of Jesus. Kila kibaya, narudia, shetani hawezi kuharibu malengo ya Yesu. Bwana umeweka nyuma kwa nafasi Bwana. Yaani kila kibaya ambacho kiko kwenye tumbo, kwenye ini, kwenye mapafu, sema sio cha kwangu, sio cha kwangu. Sema namwamini Bwana Yesu walitoboa kwenye mkate, kwenye miguu, kwenye kichwa. Sema uzuri wangu mimi, naamini hiyo haki ni ya kwangu. Nachukua msumari, chukua msumari, chukua msumari uliomtoboa kwenye kiganja. Angalia, sema sasa wewe uvimbe, wewe kwenye ulio tumboni, wewe uvimbe ulio tumboni, wewe sumu kwenye mwili wangu, sema ninakuhesabia masaa, dakika, nukta. Angalia, sema choma ili kutapika. Sema nakutapika, choma, choma. Kama shikia hapa, kila kibaya Uvimbe, nuksi, mikosi, laana, mafarakano, mizimu ya mama yako, mizimu ya baba yako. Choma kwa jina la Yesu kwa msumari. Utapika sasa. Tapika sasa. Nachoma mzimu wa mama yako, mizimu ya mama yako, mizimu ya baba yako iliyokutesa miaka nenda rudi. Mizimu, mizimu, mizimu inayozuia maendeleo ya familia, inayozuia watu wasonge mbele kwenye familia, inayozuia watu wasolewe. Na ikomandi yao kwa jina la Yesu. Tapika. Tapika wewe mizimu. Neno la Mungu ni upanga. Tapika ingine, tapika. Tapika mtu na uchawi. Awe ni mume wako, awe ni mke wako aliyekulisha. Tapika, navuta. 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 Navuta utalishwa. Navuta. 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 Navuta familia, navuta wote. Angalia mtu alikwambia zawadi miaka 8. Uombe na angalia matukio. Ili ujenge imani. Nisikilize. Maskini ya Mungu. Mngejua mnapojua kwa ajili ya kanisa. Lakini kanisa hamuelewi, hamuelewi. Natumia hii nguvu wewe utoke ulipokuwa. Natumia hii nguvu ili ukombolewe. Natumia hii nguvu ili ufunguliwe. Na wewe tumia nguvu yako ili kuelekea kwa Yesu. Narudia tena. Narudia. Sikiliza. Sema, sema, sema yamefika mwisho. Nilikuwa nimeweka mgonjwa. Kumbe mgonjwa ni mimi. Nilikuwa nimesema bwana mkubwa, bwana shehe. Unasema dada hapa kuna mgonjwa ukaangalie. Sasa mbona unataka tena? Hapo hapo. Basi. Mshangilie Mungu. Usilete mtu madhabahuni hata wewe uliyekuja kuona sio sawa. Sasa tutaiweka kwa mbele yote kuona. Kwa mbele yote tukamtumikie Mungu atakaye. Ndio tunaenda kumtumikia Mungu atakaye. Mungu ajie kwa haraka. Mungu ajie kwa moto. Uje tuone mara saba. Bwana mwite, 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 mwite. Sema niokoe, nisafishe, nisaidie. Akasema shika dawa stop. Umemwita mwenyewe, umemwita mwenyewe, umemwita mwenyewe, umemwita mwenyewe, umemwita mwenyewe. Naona Yesu anatembea, naona Yesu anatembea. Fungua macho, fungua macho. Naona Yesu anatembea, naona Yesu anatembea, naona Yesu anatembea, naona mwana wa Mungu anatembea. Anasema yamekwisha, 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 yamekwisha. Shika, shika tumbo, shika tumbo, shika tumbo. Vichomi vya tumbo, vichomi vya tumbo, uvimbe kwenye tumbo. Mwanaume nagusa mtoto wako, nagusa mtoto wako. Ndio mimi ni mwanaume natafuta anasema kizazi. Kuna watoto umewazaa wangu nyumbani akazaa. Kwa maisha yangu. Anasema nafungua maisha yangu. Nafungua tumbo langu. Niangalie. Nafungua tumbo langu. Kwa jina la Yesu. Sema nafungua maisha yangu. Nafungua nyota yangu. Nafungua maendeleo yangu. Nafungua watu walifunga. Haya, fungua sasa. Sema tapika. Natapika. Aliyefunga maisha yangu. Promotion. Cheo changu. Fungua tumbo hilo. Fungua. Fungua. Fungua tumbo waliofunga sioi. Waliofunga sidai. Waliofunga soewe. Waliofunga soewe. Aliyefunga tumbo lako nafungua. Fungua tumbo. Panua mikono, panua mikono. Wamefunga familia yetu msioendelee, msioe. Familia ipate maendeleo. Mnasoma shule zinaharibika, wanasoma wanaharibika shule. Fungua. Wamefunga wawe na magonjwa, wewe magonjwa kila siku magonjwa, magonjwa, magonjwa. Fungua magonjwa hayo. Fungua magonjwa hayo, fungua magonjwa hayo. Fungua magonjwa hayo, fungua tumbo hilo. Fungua. Panua, panua tumbo, panua tumbo hiyo. Panua tumbo, sema uchafu toke nje. Haya, panua tumbo. Panua. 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 Haya, nenda kwenye kifua tena. Sema nakamata hapa. Hii mizimu. Hii mizimu. Ya mama, ya baba, uchafu. Wote unatoka sasa. Angalia, sema napanua. Napanua kifua. Napanua mapafu. Sema natapika mikosi, Uchafu, nyoka, mizimu, maroho machafu. Haya, kama fungua. Enda fungua, enda fungua, enda fungua, enda fungua, enda fungua, enda fungua, yote toke nje. Enda fungua. Aliyesema hawezi kuolewa, hawezi kuendelea, hawezi kufanikiwa, hiyo ndio tabia sasa. Tapika promotion yako ipande juu. Aliyesema, aliyepanga kandamiza juu yako, naondoa mkono tapike. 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 Mwisho, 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 mwisho. Mwisho, mwisho, mwisho. Mwisho, mwisho, mwisho. Mwisho, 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 mwisho. Mwisho, mwisho. Angalia utukufu wa Mungu. Angalia utukufu wa Mungu. Angalia uwezo wa Mungu. Angalia nguvu ya Mungu inatenda juu yenu. Mwisho. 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 Maana huyu unakuta juu yako ni kwamba mikosi bye bye. Magonjwa bye bye. Roho kufukuzwa kazi bye bye. Roho kutopata promotion bye bye. Mkono ni mwanga huu. Ni mwanga juu ya kichwa chako. Ni mwanga juu ya kichwa chako. Kwa jina la Yesu ni mwanga. Takasika. Nataka takasika. Yule mtu wa ukoma alimlilia Bwana Yesu. Angalia kesi ya kwako. Akamwambia Bwana, ukitaka waweza kutakasa. Yesu akasema, haya, naamuru takasika. Na akasema takasika. Takasika. Biashara itakasike. Biashara itakasike. Biashara iliyochafuka itakasike. Wanao watakasike. Haya, takasika tena. Shika. Wewe mbona umejificha huko? Uje kuangalia utembee, angalau uje hata nyuma. Shika, shika wewe. Shika. Ombea promotion zenu mwanangu. Ombea maendeleo yenu. Ombea mashamba yenu yasiyozaa, maana mashamba ya zaidi. Haya mashamba, naanza kuosha mashamba yenu. Naingia kwenye mashamba, natembea kwenye kama kama mshikie mtu akata. Angalia mtoto wake kidogo. Nasema mashamba yenu, natembelea mashamba. Wana wa Mungu, namuona Yesu atembea kwenye mizabibu yako. Naona Yesu atembea kwenye mizeituni yako. Naona Yesu atembea kwenye mizabibu yako. Haya, nakuta. Nakuta. Bwana yangu anashangaa. Leo mtu angalie. Kijana angalia. Sasa yeye anawaangalia watu kuangalia hivi. Narudia, mhubiri anasema injili yangu ni wakati ule. Kwa kila wewe sema hivi, usiye kitu kwanza ya roho. Unafanya kazi nyingi, kipato ni kidogo. Unafanya kazi nyingi, malipo ni kidogo. Sasa unaenda kutoka huko sasa hivi. Unaenda kutoka huko sasa hivi. Unaenda kutoka huko sasa hivi. Unafanya kazi nyingi sana, malipo yako ni kidogo. Unafanya kazi nyingi sana, haulipwi. Sema ee Yesu. Angalia. Sema ee Yesu. Ulisema nataka takasika. Okay, imani sema nataka takasika. Usema neno hilo. Takasika. Takasika. Sema sasa takasa barua yangu mimi nilipotuma ajira. Nilipotuma kwa na kuruhusu neno kwa rekodi rafiki yako. Maana unaumia. Ni nani kwako? Ni mwenzi wako. Nani nimekuwa naye? Baba. Mimi ni mtawi. Yeye ni mzabibu. Kama ikiumwa Bwana Yesu, wewe umeumwa. Nikipona, wewe umepona. Nikipona, wewe umepona. Ee Yesu, unajiaibisha. Kwa nini niume na wewe umwe? Kwa nini filisike wewe ufilisike? Sema angalia nachekwa mtaani. Tunapopita wanasema muone, muone, muone. Leo waliokuwa chini yao waanze kuniona juu yao. Sema walichonifanyia, huu ndio muda na mimi kucheka. Sema natoboa, toboa, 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 toboa. Kamata mkono kule. Dada, kamata mkono wako. Kwani unakuwa wapi? Unakuwa anaenda hivyo. Itumie na hiyo.
Haleluya. Niwaambia nataka kuwachukua waliokuwa kwenye chumba cha giza. Kwa hiyo mbona natamka hilo, mtu wake anaamka anajikunja. Wala sio ni mlinzi wako, kumbe kesho kutwa kwa sio mlinzi. Na nafasi ikaonekana.
Amen.
Kwa hiyo watu wa Mungu naambia hubiri kila kitu, hata kwa mbwa, hata kwa wanyama, hata kwa ndege, anasema ni kila kiumbe baba kwetu. Kila kiumbe. Hayo mama, Mungu akubariki. Ndio mlinzi mzuri ni mbwa, sio mwanadamu. Mwanadamu mwenye akili anakulinda, mpende sana, mheshimu sana. Haleluya. Anaweza kuwa siku ya mauti. Anakulinda, anakuwa sio anakulinda. Sasa pendeni watu wapende kwa Yesu. Ndio njia ya kwenda uzima. Aliyekuwa kuzimu, aliyekuwa Freemason, uliye na madhabahu fulani, kutoa masadaka yako, masadaka, kumbe kabisa sio ya Yesu. Sasa masadaka ni kufunga, leo yanaachia. Leo yanaachia. Leo yanaachia. Leo yanaachia. Leo yanaachia. Leo yanaachia. Kila ulipotembelea popote pale ukawekeza pale, kumbe sio pa Yesu. Anasema msitoe sadaka zenu kila mahali mpaonapo, bali mtakaponiona. Sadaka zenu ndio tunazopeleka pale pale. Kumbukumbu la Torati 12 kuanzia mstari wa 12. Msitoe popote, bali mtakaponiona, jina langu lipo. Lakini yanaharibiwa. Unahusika shetani. Unashika shetani. Sema mimi ni mteule wa Mungu. Nimekunywa sumu, nitaiona chini. Nimekula vitu vichafu, nitaviona chini. Sema chochote nilichokula. Hebu ongea kama mtu akaanza Mtume Paulo. Ongea unajiamini. Chochote nilichokula, chochote nilichomeza, kinacholeta matatizo kwenye mwili wangu, sumu katika mwili wangu, uchawi, mikosi, nuksi, mafarakano, jaziba, HIV, kansa, uchafu wote ule, sema kwa jina la Yesu natapika. Aya, teketeza, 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 vunja, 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 vunja. Yesu, naenda kuharibu uchawi, mikosi, aliyefunga biashara yangu, maendeleo yangu, kwa jina la Yesu. Nilichokula kinazuia promotion. Nataka kupandishwa cheo, wanazuia. Kumbe nafasi sio ya kwangu, nafasi yangu ile mbele, ile ile mbele, kwa jina la Yesu. Angalia, sema natapika vyote kwa jina la Yesu. Kama umeshikilia kila kichafu, kila sumu, kila uchawi, kila mikosi, kila nuksi, kila ugonjwa, kwa jina la Yesu wa Nazareti. Kwa jina, tapika, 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 tapika. Iwe ni mikosi, kansa, typhoid, UTI, come out in the name. Flush out, flush out. Sumu ulio nayo, uchawi uliomeza, mikosi, shika kwenye koo, shika kwenye koo, shika kwenye koo, shika kwenye koo, shika kwenye koo. Kila kitu ulichokula, kila kibaya ulichokula. Jesus. In the name of chochote ulichomeza, chochote ulichokula, mikosi, kansa, nimesema ni siku yako leo. Hauruhusiwi kufunga macho, haruhusiwi kufunga macho. Kanisa hili haturuhusu kufunga macho, fungua macho. Kila ulichokula, mikosi. Alafu nisikilize mgeni, uombe unaangalia wenzako. Tumbo wamefunga usoni, hiyo ni sumu. Flush out by blood of Jesus. In the name of Jesus. Angalia mama, angalia mama. Angalia mama. Ni mamlaka. Nilikwambia ni wiki yako ya kukombolewa. Ni wiki yako. Huu ndio uchafu wote ule. Kila kibaya. Haleluya. Yeah. Malaika Mikaeli huwa anaachia malaika. Unaona Bikira Maria aliyemwekea ujumbe wote ni nani? Nani?
Baraka. Penda anayekuhudumia, malaika ni bora zaidi. Kwa nini nakwambia upende malaika kuliko baraka? Malaika ukisoma katika Matendo ya Mitume 12, Matendo ya Mitume 12, utaona mtumishi wa Mungu Petro na Yakobo walikuwa wamefungwa gerezani. Lakini malaika alikuja usiku akamwamsha Petro, akamwambia nifuate. Mungu anamwambia eti somo ni la kwenu. Unaona maana yake nini? Biblia inasema Matendo ya Mitume 12, Yakobo aliuawa. Angalia Mungu alivyo maajabu. Petro ndako amebaki anauawa kesho yake. Malaika akaja usiku. Haijalishi Yakobo ameuawa, Mungu anamtaka yeye aliyepanga. Wote ni mitume lakini mmoja alibaki. Amelala akishangaa, anagongwa usiku. Anasema amka, jifunge viatu. Na walinzi, Biblia inasema mlinzi mmoja alikuwa huku na mwingine huku ameshika mabunduki. Malaika wakumuona. Akamwambia nifuate. Petro akamfuata. Biblia inasema mlango wa kwanza ulifunguka. Wakaenda wa pili kufunguka. Geti la kutoka nje ya gereza na ndio likaachana. Wakatoka nje, malaika akasema nenda. Ina maana kifungo ulichokuwemo, ninaposema kupa malaika, wanao walipokuwa kwenye mitihani nyuma huko, wewe biashara ilipokuwa imefungwa, afya imefungwa, magonjwa yamefungwa, malaika anasema anaenda kuchukua. Alimwambia nifuate. Petro alipotoka nje aliogopa. Akasema mimi naona maono kama unavyosema kila siku, mimi siamini. Mtume anasema mtapika mtapika. Au ni kweli au sio? Mbona kama sichanganyikiwa? Mpaka baada ya muda ndiye alisema kumbe Mungu amemtuma malaika wake anitoe. Sasa na wewe leo, it's for you. It's for you. It's for you. Anasema kumbe malaika ametumwa nitoe nilipokuwa nimefungwa. Watu wa Mungu. Huyu kaka amesema ndio kaka yake na yule kijana alikuwa anakuwa wa kwanza. Alitoka Shinyanga. Kaka umemwona mwenyewe anatapika hapa. Pombe ishamaliza na nini. Sasa ina maana malaika ameenda kututoa tulipokuwa wote. Kwa hiyo malaika atakuhudumia mwenyewe. Biblia inasema alipokwenda mpaka kwenye kanisa walipokuwa wakiomba, wenzake wakimwombea Mungu alione kama atamnusuru. Alipogonga mlango, Matendo ya Mitume 12, aligonga, walikataa kufungua, walikuwa wasukuma mule, wasema pom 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 pom. Wakule walikuwa pembeni wanaomba mikono bibi sasa amangara kasarikile. Hawakujua Petro ndiye ameachiwa amerudi. Binti mmoja alikuwa ni mwaya. Akakimbia kuchungulia, akakuta ni Petro. Akarudi akawaambia wakule wanasukuma, jamani Petro ameachiwa amekuja. Akasema rugamoko. Amangara kasarikile. Anaweza kaachiwa saa ngapi? Ukiangalia watu wa dini wanaomba bila kutegemea majibu. Walikuwa wanakesha wanaomba Petro aachiwe. Mtu anawaambia Petro ameshaachiwa yuko hapa, Mungu amemleta labda. Wao wanasema haiwezekani hilo. Ndio maana wewe ukienda kumhadisia uliyoshuhudia, mtu wa dini mtaelewana. Petro alifululiza kugonga, aliendelea kugonga, aliendelea kugonga. Ndio akaenda kuchungulia, akasema ni Petro, ni Petro, ni Petro. Wakafungua mlango. Wakamtukuza Mungu na kumsifu Mungu. Wakamtukuza Bwana. Sasa na wewe Kristo atakupa jamani. Pokea malaika wawili wawili. Pokea malaika wawili wawili. Pokea malaika wawili wawili. Malaika wawili wawili. Unapoingia ofisini, unapotoka ofisini, ulipotuma applications. Yule dokta aliyesema ametokea Moshi, ameajiriwa hapa juu. Yumo kanisani. Yule dokta aliyesema tuma kitabu cha Magufuli ishi akafanya nini ana mainjozi na nini? Yumo. Waende kwenye biashara yako hiyo. Waende kwenye nyumba yako hiyo. Waende kwenye miradi yako hiyo. Pokea malaika wawili wawili. Sio kwa wote. Sio. Usio kujivuna kwamba ni ametupa. Walio tayari kumtumikia Mungu wetu. Usio kusema mtu ana ubaguzi. Hata Yesu alipoenda kunawisha miguu, aliwatolea macho akamwambia sio wote walio. Amri Biblia inaambia yaani nyinyi kuombewa tu.
Aliomba sio wote waliotakasika. Akimsema Yuda Iskarioti kwamba yupo amenawa lakini hajatakasika. Kwa hiyo hata wewe uliyetapika au nini, kama umeona lakini kama bado sio kondoo wa zizini, kwenye malaika haumo. Malaika ni wa kwetu sisi. Ila wewe, ila hata hivyo na wewe kwa kufika leo hata ulioyaona na wewe chukua malaika. Pokea. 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 Malaika anatembea wanaofurahi. Sio sema anasema pokea. Malaika hivi kwa na malaika ujue kwamba ni cheo. Pokea. Sasa mniulize, kama umeshatapika sumu zote, kama umeshatakasika mikosi, unapewa malaika. Kinachotakika nini zaidi? Ni kuandaa kikapu cha kubeba baraka. Ni kikapu tu cha kubeba baraka. Kutoka moyoni. Amsha mkono. Mwambie Bwana Yesu, niko tayari. Wayahudi walipoona maajabu yako, miujiza yako, ishara zako, walikiri hakika huyu ni mwana wa Mungu. Unasema wakageukia, wakaanza kutumikia. Na mimi naamsha mkono huu, mimi na nyumba yangu namtumikia Mungu wa madhabahu ya Mtume Paulo. Sema na wewe Mungu, hebu nihudumie jamani. Sema nihudumie. Sema angalia, naamsha mkono huu ili nitakase. Natakasa anga lote. Sema kwa kuwa nitakutumikia. Angalia, sema anazungusha kwa jina la Yesu. Nafuta walioiba vyote, narudisha waliochukua vyote katika ulimwengu wa kiroho na ulimwengu wa mwili. Angalia, sema navivuta walivyoiba kwenye familia yetu, elimu ya familia yetu, biashara ya familia yetu, maendeleo ya familia yetu, migomba ya familia yetu, shamba letu sisi, mpunga wetu, rudisha, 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 karama, vipawa, sema kwa jina la Yesu. Anayepokea usoni, pokea. Take it, take it, take it, take it, take it, take it. Nyosha mkono tena, sema naenda kurudisha na wateja wangu mimi na bosi wangu, upendo wake kwangu, naenda kurudisha. Sema heshima yangu kwenye vikao naenda kuirudisha. Afya yangu, angalia, sema naivutavuta kwa mkono wa Mungu, sio sema narudisha ajira yangu, promotion yangu, sema kwa jina la Yesu. Anayepokea usoni, pokea, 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 pokea baraka zenu, pokea, pokea usoni hapo, sio mkono wako, mkono wa Yesu. Pokea usoni huo, pokea. Bwana mkono utoe. Unaona wanatamka nini? Inakurudisha mtano hapo unakuja unaacha mkono. Sema kwa mkono huu na utuma kwa waganga huko, kwa wachawi huko, Freemason huko. Sema kwa neno lako Yesu, Freemason achia, kuzimu achia, ufalme wa anga achia, ufalme wa anga achia. Kwa jina la Yesu. Anayepokea usoni, pokea. Bye bye. Bye bye. Shika sema hiyo fedha yangu ulioshikilia mchawi, hiyo change ulioshikilia, umefunga biashara yangu. Ni kwa jina la Yesu. Naposema promotion inayo sasa yenyewe, ina maana aliyekuwa ameshikilia nimeona anaachia. Unajua, unielewe. Naposema nakutafuta yenyewe, ina maana no need of fighting tena, ni kuanza kushukuru tena, kwa sababu nimeona aliyekuwa ameng'ang'ania anaachia yeye mwenyewe. Umeelewa? Yaani alichokuwa ameshika kimekuwa moto. Unataka ili uamini, pokea uone. Unaona? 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 Ina maana tunataka kuonyesha mfano kwamba it's your time.
Na anayepaswa kubarikiwa. Unaona tofauti hapo? Mimi naongelea anayepaswa kubarikiwa kwa leo. You are the one. You are the one. You are the one. Hawajanipata hawa. Hawajanipata. Ma. Sasa. Tikisa. Tikisa. Nikwambie. Nikwambie. Haya, pokea. Surprise! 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 Hiyo sio langu. Sio langu. Narudia tena. Surprise! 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 Pokea! Surprise! Surprise! Pokea! Pokea! Unaposema surprise, sema ya amina tu. Uamini kwamba you are receiving in Jesus' name. Surprise! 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 Kwenye ndoa yako surprise! Kwenye biashara yako surprise! Kwa mzee aliyekukimbia surprise! Kijana aliyekukimbia surprise! Baraka! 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 You are in the prison. Bye bye shetani. Bye bye.